Ndio maana nasema na ndio kila wakati huwa natuma hilo tangazo nikiwa kama mwenyekiti, ili watu wajitokeze kwa wingi wagombee hizi nafasi.
Mwenyekiti kituo cha Mafanikio azidi kuwasisitiza wanachama wake wajitokeze kwa wingi kuchukua fomu za uchaguzi 2025.
Naitwa Madam Zubeda Mtipa, ni mwenyekiti wa kituo cha Mafanikio.
Kuelekea uchaguzi mpya 2025, unategemea kugombea?
E, nitagombea, ikimpendeza Mungu nitagombea, lakini pia naomba wanachama wengine wagombee. Mimi nitagombea na wengine wagombee, ni ruksa.
Naitwa Mwanasha Ali Msangi, ni mjumbe St. Ignatius SACCOS, lakini pia ni katibu kituo cha Mafanikio. Nimejipanga kuchukua fomu na kugombea kwa sababu nahitaji pale nilipofikia niweze kupaendeleza kwa ajili ya taasisi yetu ya St. Ignatius.
Katibu wa kituo hicho aelezea changamoto alizokutana nazo wakati wake wa uongozi na namna atakavyoweza kuzitatua ndani ya mwaka 2025.
Nitaendelea kukumbusha wanachama kwa kuwapigia simu na kuwakumbusha kwenye vikao kwamba tarehe zao za marejesho pale zinapofikia. Kwa hiyo nitawakumbusha kwa namna hiyo, lakini pia nitaishauri taasisi kwa baadhi ya vitu kama vile kuandaa mikakati ambayo itambana mtu ingalao aweze kurejesha kwa wakati, ili mbali na wale wengine ambao wameomba mkopo waweze kupata kwa wakati.
Na nitakuwa mkali sana kwa sababu kuna wanachama wanalalamika, wanasema Mafanikio imepoa. Kwa hiyo nitakuwa mkali kwa kweli, sitakubali tena nipoe. Nataka kila mtu alalamike, aseme kweli sasa hivi mambo yamebadilika. Mwaka 2025 itakuwa ni mwaka wa tofauti kabisa katika uongozi wangu.
Naitwa Odilia Paulo Bavuma, ninatokea kituo cha Mafanikio St. Ignatius SACCOS.
Asante. Umelipokea tangazo la uchaguzi mkuu 2025?
Nimelipokea tena tangazo limetoka na viongozi wetu wanakuwa wanalirudia rudia hilo tangazo kwenye magrupu. Hii yote ni kwa sababu ya kutukumbusha ili tusisahau siku ya kuchukua fomu za kufanya uchaguzi.
Asante. Wewe utachukua fomu na utagombea?
Ya, na nitachukua fomu. Natamani kugombea nafasi ya katibu. Mimi napenda kuwa katibu kwa sababu ni kazi ambayo ninaipenda na sehemu nyingine ambazo huwa nafanya kazi ya ukatibu.
Asante sana. Naomba uwatakie wanachama wa Mafanikio na wanachama wengine heri ya mwaka mpya.
Nawatakia wanachama wangu wa Mafanikio heri ya mwaka mpya, nawapenda sana.
Nawatakia heri ya mwaka mpya, ukawe mwaka wenye baraka. Tuendelee kukusanya fedha, tuendelee kutoa kwa wingi ili mwisho wa siku tupate gawio lililo zuri.